بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه. اليمين بالله تعالى صفته وأقسامه وكفارته. Kuapa kwa jina la Allah, namna yake na vigawanyo vyake na kafara yake. Masala yenye kufungamana na kiapo. Watu wengi leo wanaapa lakini wanashindwa kujua hukumu za kiapo. Anasema Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i baada al-basmala: bisababi kathrati al-ayman billahi azza wa jalla fi mukhatabati an-nas, kwa wingi, kwa sababu ya wingi wa viapo kwa jina la Allah azza wa jalla katika kuwahutubia watu, waqtiranuha bi'a'malihim fi'lan wa tarkan, na kufungamana kwake hivyo viapo na matendo yao katika hali ya kufanya na kuacha. Wasababi khalti kathirin minan nas baina aqsami al-yamin, na baina na sababu ya kuchanganya wengi katika watu baina vile vigawanyo vya kiapo. Kwa sababu khalti kathirin minan nas, na kwa sababu ya kuchanganya kwa kutojua wengi katika watu baina ya ile aina za viapo, wama tajibu kafaratu minha wama la tajib, na kile ambacho kinawajibika mtu kutoa kafara katika kiapo hicho na kile ambacho hakiwajibiki. Wa bisababi jahli kathirin min almuslimin alwajib min asnaf alkafara, na kwa sababu ya kutojua wengi katika Waislamu la wajib katika zile aina za kafara. Natakallama na ahkam alyamini billahi ta'ala, tunazungumzia hapa kuhusiana na hukumu za kuapa kwa jina la Allah azza wa jalla. Kwanza tuulize na tuelewe taarifu liyamini shar'an ni nipi, definition, maana ya kiapo kisheria. Taukidu hukmin bidhikri ismi llahi ta'ala au sifatihi bisighatin ma'luma, kutilia mkazo hukumu kwa kulitaja jina la Allah au sifa yake kwa namna yenye kujulikana. Wadalla ala mashru'iyyati al-yamin fi al-kitabi was-sunna wal-ijma', na imejulisha juu ya kuwekewa sheria kiapo kitabu cha Allah ndani ya sunna za mtume na ijma'. Walyaminu ta'tariha al-ahkamu at-taklifiyya al-khamsa, na yamini inaingiliwa na hizi ahkam tano za taklifia zote zinaingia, maanake inaingia fakad takunu wajiban liamrin wajib wa muharraman liamrin muharram wa hakadha. Inawezekana kiapo ikawa ni wajib kwa jambo la wajib au haram kwa kuwa kile kilichopo asili yake ni haram, inawezekana ikawa sunna, inawezekana ikawa makruh. Zote zile ahkamu taklifia alkhamsa. Walmashru'u hifdhu alyamin wa adam alikthari min, na jambo linalowekewa sheria ni kukihifadhi kiapo, hilo jambo la mwanzo, na kutokithirisha kuapa. Ma lam takun maslahatun shar'iyya, midamu itapokuwa hakuna maslahi ya kisheria, yani haitajiki mtu kuwa ni mwenye kuapa hapa tu saa zote. Kama hakuna maslahi ya kisheria haitakikani mtu awe ni mwenye kuapa hapa. Allah azza wa jalla anasema wahfadhu aymanakum, na zihifadhini aimani zenu. Wahfadhu aymanakum, na vihifadhini viapo vyenu. Qala ta'ala wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum, na wala msimfanye Allah azza kisingizio, wala msimfanye kilengwa, yani ikawa nyinyi mnaacha mema au maovu kwa kisingizio cha kiapo. Wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum, na wala msimfanye Allah azza wa jalla ndio kisingizio juu ya viapo vyenu. Ay la tahlifu billahi fi kulli haqqin wa batil, manake msiape kwa jina la Allah katika kila haki na batil. Sasa baada ya kuona taarif, tuone sighatul yamin, namna ya kiapo, miundo. Harfu alqasam matbu'an bismi min asma'illahi ta'ala, herufi za kiapo zinafuatiwa na jina katika majina ya Allah. Wa sifatuhu wa harfu alqasami thalatha, na sifa zake na zile hurufu alqasam, herufi za kiapo ni tatu: alba'u, alwawu, atta. Unasema wallahi, unasema wabillahi, utasema au billahi, utasema tallahi. وقد يكون القسم بحذف حرف القسم مع نية اليمين، مثل الله ما فعلت كذا، وهذا عند المذاهب الأربعة. Huenda muda mwingine ikawa kiapo Kwa kuondosha hiyo harfu ya kiapo, yani ikiwa mtu ameambatanisha nia kiapo, mfano kusema Allah, sijafanya kitu fulani bila kuweka wau au ba au ta. Na hii ipo katika msimamo wa madhhabu manne ya wanavyuoni wa sunna. Idha qala alayya yaminu au yaminun la af'ala kadha wa kadha fahuwa yaminun bidalalati al-lugha annahu yaminu, huwa qawl al-jumhur ada Shafi'iyya. Ataposema mtu juu yangu mimi na kiapo au na kiapo kwamba nitafanya kitu kadha wa kadha, hiyo inahesabika ni kiapo. Hicho kinakuwa ni kiapo kwa dalili ya lugha, kwa maana ile ya kilugha kwamba hicho ni kiapo, na hiyo ndio kauli ya jumhur ukitoa Mashafii. Idha qala uqsim la af'alanna au ahlifu la af'alanna fahuwa yamin. Ataposema mtu na apa, mimi nakuapia nitafanya au nitafanya kitu fulani, hicho ni kiapo. Idha nawa dhalika, ataponuia jambo hilo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaapa, wanasema mimi naapa nitatekeleza kitu kadha, nitafanya wajibu kadha, hata kama hakutaja jina la Allah, ile inahesabika ni kiapo kwa kuwa ni katika miundo ya kiapo, na hiyo ni kauli ya jumhuri ulama. Na dalili yayo ni hadithi ya Ibn Abbas aliposema radhiyallahu anhu, aqsamtu alayka ya Rasulullah latukhbiranni bima ahbabta mimma akhtatu, faqala an-nabi la tuqsim, akamwambia na kuapia kwa Allah, ewe mtume wa Allah, utanikhabarisha kile ambacho ninachokipenda, mimma akhtatu, katika yale ambayo niliyoyakosa, nilokosea. Mtume akamwambia la tuqsim, usiape, kwa maana kile alichokisema naapa juu yako ya Rasulullah. Kwa hiyo fakullu sighatu waradat fi sunna wa aqwali sahaba fahuwa yumkinu fahuwa yaminun hukmuha hukmu al-yamin. Kila muundo uliokuja katika sunna na akwali za masahaba itakuwa ni kiapo na hukumu yake ni hukumu ya kiapo. Aqsamu al-yamin, aina za viapo. Al-yaminu al-laghu, cha mwanzo ni kiapo cha al-laghu. Al-laghu ni upuuzi, mtu akaapa kiapo cha upuuzi. Wanaita hii ma yajri ala lisani almutakallim min alhalaf bila qasdin wa hadhihi la ithma alaiha wala kafara yamin. Anasema ni kile chenye kupita katika ulimi wa mzungumzaji katika viapo, lakini bila makusudio. Yani yeye katika maongezi yake anajikuta tu kisha hapa, yeye katika maongezi yake anajikuta kesha hapa, ikawa hajaazimia katika kuapa huko. Haya Allah ameyataja katika Surat Al-Maida ya 89, anasema la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Anasema Allah hakupatilizeni kwa vile viapo vyenu vya upuuzi vya laghu, lakini Allah anawapatiliza katika vile ambavyo mmefunga ndani yake viapo, yani mmejikubalisha katika kuapa. Fakafaratuhu it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahrir raqaba. Basi kafara yake ni kulisha maskini 10 katika kile ambacho nyinyi mnachowalisha watu wenu, au kuwavisha maskini hao, au kuacha shingo ya mtumwa huru. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, yule ambaye hakupata basi kufunga siku tatu. Dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum, hicho ndiyo kafara ya kiapo chenu pale mtapoapa. Wahfadhu aymanakum, na vihifadhini viapo vyenu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayati la'allakum tashkurun, hiyo ndivyo Allah anakukubainishieni aya zake ili mpate kushukuru. Kwa hiyo hicho kiapo cha mwanzo inaitwa alyamin allagh. Ya pili alyamin almukaffara. Alyamin almukaffara, alyamin almukaffara hiya alyamin almunaqada almaqsudu fa idha halafa wajaba alayhi alkaffara fi alaya. Ni kile kiapo kinachofungwa chenye kukusudiwa kabisa. Mtu anafunga kabisa kwamba jambo fulani kulifanya na anakusudia, basi atapoapa itawajibika juu yake kafara katika ile aya iliyokuja. Ushurutu wujubiha alaqlu walbulugh walikhtiyar, masharti ya kuwajibika kwake ni akili, kubaleghe, mtu kuwa anafanya kwa khiari, dhikru na kuitaja, Wa adami nisyan, na kutosahau. Wa an yakuna almahluf alayhi mumkinan la mustahila, nawe kile anachokiapia ni kitu chenye kuwezekana, sio kitu ambacho muhali, awe jambo analoliapia ni jambo lenye kuwezekana. Wa an la yakuna alyaminu ala amrin muharram au ma'siya fala yajuzu lahu alfi'l, na hicho kiapo kisiwe katika jambo la haram au la maasi, hapo itakuwa haiwezekani kukifanya kitu hicho. Wa alayhi kafaratu alhalaf bilyamin, na asipofanya itawajibika juu yake kutoa kafara ya kiapo cha kutoa kafara ya kiapo, kafaratul halaf, kafara ya kuapa biliyamini kwa kile kiapo. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja Imam Muslim, hadithi ambayo ipo katika sahihi. Mtume anasema man halafa ala yaminin faraa ghayraha khairan minha falyati alladhi huwa khairun lahu waliyukaffir an yaminihi. Man halafa ala yamin, mwenye kuapa juu ya kiapo, faraa ghairaha, kisha akaona jambo jingine, khairan minha, ni bora kuliko kiapo hicho, falyati alladhi huwa khairun lah, alifanya lile ambalo ni bora kwake yeye, waliyukaffir an yaminihi, na atoe kafara kwa kile kiapo chake. Wa min shuruti wujubi alkafara fil yamin atalaffudh bil yamin, na katika masharti ya wajibu wa kafara katika yamin ni kutamka ile yamini, kile kiapo. Fala yakfi hadithu nafsi, haitoshi kwamba mtu anaisemesha nafsi yake, yani jambo hajalitamka, anaazimia katika moyo wake, nikipata kitu fulani au nitafanya jambo fulani nikiwa nitafanikiwa kitu fulani, halafu hakutamka, hapo haiwajibiki juu yake. Hiyo ni hadithu nafsi, mazungumzo ya nafsi yake. Katika aina za viapo pia alyaminu alghamus, kiapo cha uongo, yalyaminu allati yahlifuha ala amrin madin kadhiban aliman dhaliman lighairihi, ni kiapo ambacho anakiapia juu ya jambo lililopita akiwa ni muongo tena mwenye kujua, akiwa anamdhulumu mwenzake. Wa hiya kabiratu la kafarat fiha, nayo ni dhambi kubwa ambayo haina kafara ndani, nayo ni dhambi kubwa. Wa hiya kabiratun, ni katika madhambi makubwa, la kafara fiha, haina kafara ndani yake. Kwa hadithi Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anna a'rabiyan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, bedui mmoja alikuja kwa Mtume, faqala ya Rasulullah mal kabair, akamwambia Mtume wa Allah, ni yepi madhambi makubwa? Mtume akamwambia shirku billah, kumshirikisha Allah. Qala thumma madha, akamwambia kisha kitu gani? Qala alyaminu alghamus, kiapo cha uongo. Qultu wa mal yaminu alghamus, ni kipi kiapo cha uongo cha kumzamisha mtu? Qala alladhi yaqtati'u mal mri'in muslim, ni kile ambacho mtu anainyakua na kujichukulia kwayo mali ya mtu ambaye ni Muislamu, yani anaapa kwamba hii ni haki yake, hali ya kuwa si haki yake. Anaapa kwamba kitu kile si cha mtu fulani, hali ya kuwa ni cha mtu fulani. Kwa hiyo kiapo chake kinapelekea kuikamata na kuichukua haki ya ndugu yake Muislamu. Watafsiru lilyamini min qawli Amir Sha'bi rahimahullah kama qala Ibn Hajar fi al-Fath والجمهور من السلف والخلف والمذاهب على عدم وجوب الكفارة. Na jumhuri katika salaf na khalaf na madhhab yote kutowajibika kafara, liqaulihi ta'ala walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakharajat alghamus, hapa ikatoka kile kiapo cha alghamus cha uongo. Walihadithi Muslim, na hadithi ambayo tumesoma Imam Muslim, man iqtata'a haqqa mri'in muslim biyaminin harrama Allahu alayhi aljanna wa aujaba lahu an-nar, yule ambaye atakayejinyakulia kujichukulia haki ya Muislam kwa kiapo, Allah amemharamishia mtu huyo pepo na amemwajibishia kuingia motoni. Fala kafarata lilyamin alghamus illa tauba, hakuna kafara ya kiapo cha uongo isipokuwa toba. Alqismu arabi alhalafu bighairi llahi ta'ala, ni kiapo kwa asiyekuwa Allah. Faidha kana alhalafu ta'dhiman lihadha almakhluq, itakapokuwa kiapo ni kumadhimisha kiumbe huyu, katadhimi llahi fi lhalafi bihi, kama vile kumadhimisha Allah mtu anapomwapia Allah, fahadha shirkun wa kufrun asghar, huu ni ushirikina na kufru ndogo. Wakad yasil ila shirki alakbar, na huenda akamfikisha mtu katika shirki kubwa. Wa idha adhama almakhluqa bihi katadhimi llah fi libada, atapomuadhimisha kiumbe kwa kiapo hicho, katadhimi llah, kama anavyomuadhimisha Allah fi libada, kahalfi alladhina ya'buduna alawthan biawthanihim, kama vile viapo vya wale ambao wenye kuabudu masanamu kwa masanamu yao, fa innahu shirkun akbar, basi hiyo ni shirki iliyokuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo huu ni ujala juu ya masala yenye kufungamana na al-yamin, viapo na aina zake, kama alivyoandika Shekhe Al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala.
Nasallallahu as-salamata wal afiya. Barakallahu fikum.